Baadhi ya shule za sekondari ndani ya wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam zinaelezwa kukabiliwa na upungufu na ukosefu wa miundombinu muhimu ikiwemo maabara, maktaba, huku mazingira ya vyoo vya wanafunzi na walimu kwa baadhi ya shule hizo yakiwa si rafiki. Hadi sasa serikali ya wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam tayari imejenga shule mpya za kata, madarasa 247, nyumba za walimu 9, bweni 9 pamoja na matundu ya vyoo yapatao 123. Hatua hiyo ikiwa ni katika kupunguza msongamano na kuboresha mazingira ya kujifunzia ndani ya manispaa hiyo. Hata hivyo, bado inaelezwa kuwa baadhi ya shule zinakabiliwa na changamoto za miundombinu hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Her Initiative, Lydia Charles, anatumia bonanza la Mshiko Clubs lililohusisha shule 5 za sekondari ndani ya wilaya ya Ubungo kuweka wazi changamoto hizo.
Moja ni hali duni ya miundombinu. Wengi wao vyoo vya wanavyotumia pale shuleni sio vizuri, vyoo vya walimu ambao sisi binafsi tumeviona tukasema hapa havitengenezi mazingira rafiki. Kwa mtu anaweza akawa yuko katika siku zake akabaki nyumbani kwa sababu anajua shuleni hakuna mazingira mazuri kwa ajili yake. Lakini pia kuna miundombinu kama maktaba na maabara. Kuna shule ambazo zina maktaba nzuri na maabara, lakini kuna shule ambazo hazina maktaba nzuri kabisa. Hivyo wanafunzi hawana vitabu vya kutosha na hawana sehemu ambayo wanaweza kusoma kwa pamoja. Lakini cha mwisho zaidi ni upungufu wa vifaa vya kidijitali.
Kauli ya mkurugenzi huyo mtendaji inaungwa mkono na baadhi ya wanafunzi wa shule hizo.
Mshiko Club imeweza kutusaidia sisi kuweza kuwa na elimu ya kijasiriamali, lakini pia utunzaji mzuri wa fedha. Lakini tukizungumzia changamoto ambayo tunazipitia hapa katika swala zima la usomaji, tunapata tatizo la kupata vifaa vya kidijitali ikiwemo laptop mpakato, lakini pia miundombinu ambayo ipo hapa shuleni kidogo inatuletea changamoto kinamna fulani ambayo inasababisha wanafunzi wengine kuto kujifeel comfortable wakati wa kusoma.
Ufanisi tunasoma sawa, lakini sio kwa kile kiwango, ule ufanisi ambao unatakiwa katika kukimbizana na hii dunia ya utandawazi. Lakini pia changamoto ya miundombinu imekuwa ikiathiri sana, kwa mfano vyoo, kwa mfano maabara, kwa mfano maktaba. Hizo ni sehemu muhimu sana ambazo mwanafunzi hatakiwi kukosa kuattend. Kwa mfano maktaba au maabara. Maabara tunafanya experiments za kisayansi, lakini pia maktaba tunatumia kwa ajili ya kusoma vitabu.
Katibu tarafa wa Ubungo Agnes Kiando kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Ubungo akatolea ufafanuzi jitihada zinazofanywa na serikali ya wilaya hiyo kukabiliana na changamoto hizo.
Aidha, tumeendelea kuboresha mazingira ya kazi kwa walimu kupitia ujenzi na ukarabati wa nyumba za walimu na kuboresha maslahi yao, hatua zinazolenga kuongeza ufanisi katika ufundishaji. Hii ni sehemu ya juhudi zetu za kuhakikisha kila mwanafunzi anapata elimu bora katika mazingira rafiki. Hizo ni juhudi za serikali za awamu ya sita, lakini ningependa kuwaasa wadau wote wa maendeleo, changamoto hizi sio jukumu la serikali tu. Wadau wetu nadhani mnatusikia kwamba changamoto hizi sio jukumu la serikali tu, bali ni wito kwetu sote tushirikiane kama ambavyo tumeanza sasa kupitia initiative, tuweze kusaidiana katika hilo ili kuzitatua changamoto hizi.
Baadhi ya shule zilizoshiriki bonanza la Mshiko Clubs ni pamoja na shule ya sekondari Kiluvya, Dar es Salaam Girls, Malamba Mawili, King'ogo na Saranga.